Waratibu wa sinodi ya 16 ya maaskofu kutoka majimbo mbalimbali nchini wametakiwa kushirikisha makundi tofauti ya watu ili kupata mawazo yao ya nini kifanyike ndani ya kanisa, ambayo hatimaye yatajumuishwa pamoja katika ngazi ya taifa kabla ya kuwasilishwa kwa maaskofu kwa hatua nyingine zaidi. Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Charles Kitima ameyasema hayo hivi karibuni wakati akifungua mkutano wa waratibu wa sinodi kutoka majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki nchini. Sinodi ambayo maadhimisho yake ni kuanzia Oktoba mwaka 2021 hadi Oktoba mwaka 2023. Kwa kuzingatia wazo kuu la sinodi hiyo isemayo kanisa la kisinodi, Padre Kitima amesema kwa kutambua nafasi yao waliokabidhiwa, waratibu wanatakiwa kuhakikisha lengo la Baba Mtakatifu kupitia kwa maaskofu wa kanisa mahalia linatimia kwa kupata mawazo na mapendekezo mapya juu ya kanisa kutoka kwa waamini wa ngazi zote, wakiwemo wale wa pembezoni na waliokata tamaa.
Na waratibu wa sinodi mlioko ambao mmetumwa kuwakilisha majimbo, tuna furaha sana na kushukuru sana kuona utayari wenu wa kupenda tufanye zoezi hili pamoja kama kanisa la Tanzania, ambapo maaskofu wetu wanapaswa kuiongoza familia ya Mungu katika sinodi hii kama alivyoagiza Baba Mtakatifu. Sisi ni wapelekwa wa maaskofu wetu kama waratibu. Sekretarieti tunaweka jukwaa la pamoja la kuratibu, na ninyi ndio waratibu wenyewe katika familia ya Mungu zilizoko sehemu mbalimbali nchini. Nyinyi kwa kweli ndio msingi mkuu wa kufanikisha sinodi hii kama anavyosema Baba Mtakatifu Francisco. Kila Baba Mtakatifu kwenye historia ya kanisa letu anakuwa na namna yake ya kuonesha uwepo wa ufalme wa Mungu hapa duniani, na kanisa Katoliki limekuwa ndio mrejeo, point of reference kwa dunia nzima kutazama katika nyakati hizi Mungu anamwambia nini mwanadamu na mwanadamu anaendeleaje na safari yake ya kuelekea Yerusalemu mpya,
Amesema kama kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki, Baba Mtakatifu ana wajibu wa kufanya kila mbatizwa kuwa mwana wa Mungu badala ya kumweka mbali kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa mujibu wa mkuu huyo wa TEC, sinodi ya maaskofu mwaka 2021-2023 inadai mambo mbalimbali ikiwemo la ushirikishwaji, jambo linalozidi kuwa Kanisa Katoliki ni la kiulimwengu. Tuwafanye watu wakiishi wakifurahia na kujiona wa thamani ndani ya kanisa lao. Yote yawezekana tukiishi kwa uadilifu kwa kuondoa dhana ya dhambi, amesema.
ili mtu asije akapotea katika njia yake. Kwa hivyo katika hiyo spirit, hiyo roho ya kwenda kwa mtindo ule ambao tunauona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 15, ambapo kila mtu anaanza kuhubiri kinamna yake, na tunaona Baba Mtakatifu anavyolitazama kanisa, na kujiona yeye kama mchungaji mkuu ambaye aliambiwa wewe ni Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Anaona ana wajibu wa kichungaji wa kuwafanya wana familia ya Mungu wote duniani wajitambue wao ni akina nani. Ndugu zangu, ningependa
Hata hivyo, amesema licha ya ukweli kwamba sinodi ya 16 ya maaskofu imekuja katika kipindi hiki ambapo dunia ya leo imejaa jamii yenye maarifa, lakini akasema kama Kanisa Katoliki linatakiwa kuendelea kujenga umakini zaidi ili kusitawaliwe na usasa na kusahau sababu ya kuanzishwa kwake. Tuwe tayari kuyapiga vita maovu na kuhubiri yale yanayotakiwa kuhubiriwa, suala ambalo naamini linahitaji unyenyekevu na kujisafisha dhambi ili tuweze kupata neema ya Mungu na hatimaye kuwa mashuhuda wa kweli wa Yesu Kristo, amesema.
sasa sisi katika dunia leo, baada Ya kuwa tumejidhihirisha kwamba sisi ni watangazaji wa neno la Mungu na kuwaalika watu wamuongokee Kristu, waishi maisha ya utakatifu. Na utakatifu ndio wito wetu wote sote. Dunia inatuambia tunataka kuwaona ninyi kuwa ni watakatifu. Na hii kwa namna moja au nyingine, baada ya kugundua kwamba hapa na pale tunashindwa katika familia ya Mungu kama communion, wengine wameanza kujificha kabisa, hata kukataa kwamba mimi sio Mkatoliki, kwa sababu katika maisha tumerudi kwenye uhalisia kwamba sisi ni wadhambi. Sasa tunaambiwa tuogope kama wadhambi, tuogope kuendelea kusema sisi ni Wakatoliki, sisi ni wale tuliotumwa kulieneza neno la Mungu ili watu waijue njia yao, watengeneze ufalme wa Mungu. Mungu anapotawala na kuongoza kwa upendo na kufanya watu washikamane kama communion. Tuache hiyo kazi kwa sababu tu wa dhambi. Lakini je, kwa sababu tu wa dhambi basi tuendelee kutenda dhambi, tuendelee tu kuhubiri kwa sababu hatuna namna, wasiokubali hapana. Lakini kinachotakiwa ndugu zangu ni kuikomboa ile roho ya Injili kutoka kwenye tafsiri isiyo sahihi juu ya mwanadamu ni nani, mfuasi wa Kristo ni nani, kanisa ni nini. Mwanadamu ni nani, mfuasi wa Kristo ni nani? Na hivi tufike mahali tuseme kanisa ni nini? Yaani kanisa kama communion, hawa walio wafuasi wa Kristo. Kwa hivi katika tafakari hii tunarudi kwa mtoza ushuru. Mtoza ushuru anatoka katika, tuchanganye na lugha, nadhani wote tuko kwenye lugha hiyo pia vizuri. Yaani ni kuikomboa dhana ya uadilifu kutoka kile kitu tunakiita moralism. Moralism ina dimandi hiyo mtindo wa Ufarisayo ambao tumeusikia. Na kweli watu wote wanakupa hiyo clip kwamba hapa huyu yuko sahihi. Na dunia ya leo inapenda kuona moralism. Haitaki kumsikia Mungu. Haitaki kuona neno linaloitwa dhambi, ila wanataka kusikia neno uhalifu, uvunjaji wa sheria, ukiukaji wa uadilifu. Lakini ile dhana ya dhambi kadiri ilivyoelekezwa na kufundishwa na kutafsiriwa na kuangaziwa na Roho Mtakatifu kama tulivyosali kwenye sala ya sinodi, dhana ya dhambi haisikiki, haisikiki. Kwa hivi waratibu, mkumbuke katika yote tutakayoshirikishana hapa leo, Baba Mtakatifu ana lengo kubwa lipi? Kulifanya kanisa lijitambue, kupambana na dhambi ndio kazi yetu kubwa. Somo anasema tubuni na kuiamini Injili, ndio neno aliloanza nalo Yesu. Tubuni na kuiamini Injili ndio kazi yetu ya kwanza.
Awali akitoa neno la utangulizi, naibu katibu mkuu TEC Padri Chesco Peter Msaga amesema lengo la semina hiyo ni waratibu hao ngazi ya majimbo na taifa kuangalia namna mchakato unavyokwenda kwa kupata ripoti za majimbo na hatimaye kupata mang'amuzi ya pamoja katika kufanikisha utekelezaji wa sinodi hiyo ambayo kilele chake ni mwaka 2023.
Kwa mara nyingine tena niseme karibuni nyote katika mkutano huu wetu wa siku moja ambao lengo kubwa kama nilivyosema ni kushirikishana mang'amuzi yetu na kuangalia ni namna gani tutasafiri kwa pamoja katika miaka hii miwili ya sinodi ya maaskofu ambayo tayari tumekwisha ianza.
Ameongeza kuwa kwa upande wa TEC tayari wamekwisha tayarisha logo ya sinodi na kutafsiri sala ya sinodi, ambapo salamu rasmi ni kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Oktoba 10 mwaka huu, Vatican ilizindua rasmi maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu, ambapo upande wa majimbo sinodi hiyo imeanza kufunguliwa rasmi Oktoba 17 mwaka huu.